Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Chanika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera wamelalamikia uwepo wa changamoto ya maji iliyodumu kwa muda mrefu sasa, hali inayowalazimu kununua dumu moja la maji kwa shilingi 1000 hadi 2000. Wakizungumzia changamoto hiyo, wamesema kuwa wanahangaika na kulazimika kutumia gharama kubwa kupata maji na shughuli nyingine za uzalishaji zinakwama.
Sisi hapa maji Chanika ni changamoto sana. Wanawake tumeisha hangaika na maji sana, tunatafuta maji huku na huku hatupati, na miradi tunaona inapita lakini maji hatuyapati.
Tulijenga visima na vyenyewe maji yameisha, lakini vile vile kuna wengine walichimba maji, tulikuwa tunajaribu kununua maji keni 1000. Kwa hiyo ndio hali tuliyokuwa nayo.
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, kwa sasa dumu moja hapa ni shilingi 2000. Maji yafike kwenye visima viwili na maji yaweze kwenda mradi wa pili wa bilioni 4 na milioni 250.
Naibu Waziri Wizara ya Maji Kondo Mathew ameagiza kutafutwa mkandarasi mpya atakayewezesha mradi huu kukamilika kufikia mwezi Disemba mwaka huu ili kuondoa adha hiyo.
Sasa tufanyaje? Tumeshakubaliana kama serikali tutatangaza tenda tukiwa tunamjua mkandarasi yule aliyefanya ile sehemu nyingine ambaye tumeona amefanya vizuri, huyo huyo ndo tunaenda kufanyaje? Kumpatia. Nimetoa maelekezo ndani ya wiki 2 awe amepatiwa mkataba mpaka Disemba ya ngapi hiyo? Maana yake maji yatakuwa yameshaanza kutoka.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kitongoji cha Mabande kijiji cha Ngole mkoani Mbeya, maisha yao yapo hatarini kwa zaidi ya miaka 7 baada ya nyumba zao kubomoka na nyingine kupata nyufa kwa sababu ya mmomonyoko wa udongo kijijini hapo. Licha ya kukumbwa na kadhia hiyo, wananchi hao wamegoma kuhamia katika eneo walilopewa na serikali ya kijiji kwa ajili ya makazi mapya.
Tatizo hili haipungui miaka 7, sina kumbukumbu sana, haipungui kama miaka 6 au 7 ilipoanza. Walianza waliokuwa wanakaa toka kwenye mto mkubwa walianza kuhama hao, lakini matokeo yake sasa hivi huo mmomonyoko umesogea mpaka kupandisha huko.
Nyumba zinabomoka na hatuelewi tufanye nini. Serikali ya kitongoji ilijaribu kutuangalizia eneo kule chini, lakini kwa mfano kule shule hamna maji, hatuna zahanati, hatuna. Kwa hiyo tunataka serikali tusaidie.
Kinachotokea huku ni mmomonyoko, yaani sisi tunashinda, hata watoto kwenda shuleni wanashinda, hakuna kwa kuvuka. Wametuambia, wametupa kule viwanja kusema tuhame. Kwa hiyo miundombinu bado hatujafanya, uchumi mdogo baba, tunaomba mtusaidie. Tunahitaji maji cha kwanza, huduma hiyo ya kwanza, maji, tunataka maji yafike pale. Tunataka shule ya watoto kwa sababu hatuna kwa kuvuka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mahindi katika soko la mawasiliano wameeleza ugumu wa kupata zao hilo kwa sasa kutokana na msimu huu kuwa mgumu kwa wakulima. Wakizungumza na Kurasa, wamesema licha ya wahitaji kuwa wengi sokoni hapo, lakini upatikanaji umekuwa wa shida, huku wanunuzi wakieleza ugumu wanaopata kwa kukosa huduma hiyo.
Gharama kwa sasa zinapanda, maana kama kipindi cha msimu ule shamba hindi unanunua mpaka labda 100 au 110, 120. Kwa sasa hivi shamba unanunua hindi mpaka 200. Hata ukinunua 200, ukija hapo kuta soko bovu unauza mpaka chini hapo.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata mahindi mazuri kutokana na hali ya hewa. Hali ya hewa ilikuwa ni nzuri, tunapata mahindi mazuri, lakini saizi kidogo unaona changamoto, mahindi kama tunanunua shilingi 300, tunaenda kuuza unashangaa unauza 400, faida mia mia tu. Umeona, lakini ndio hivyo, utafanyaje sasa?
Upatikanaji wake ni mgumu sana, kama hivi mnavyotuona hivi. Mahindi yanakuja machache, bei kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tunapata changamoto.
Hali ya mahindi kwa kweli sio mbaya sana, ila mbaya kwamba hali ya uchumi ni ngumu, wanunuzi hamna, unaelewa? Na tatizo kubwa ni kwamba ambalo sisi tunaloshindwa kupata hii hela. Barabarani tunakwenda kuuza mahindi kwa tunaenda usiku, tunaogopa barabarani kule site.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa